Super duper producer.
Nini kwani?
Hiyo nyimbo naitaka.
Nini wewe?
Aya, mpe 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 hiyo nyimbo mpe.
Ah, ya.
Leo furaha mpe.
Hapo ukuta ushaanza jingo. Una lolote. Alafu nakudai jingo.
Si ndio hiyo sasa hiyo hapo.
Mpe mpe.
Namdai jingo ujue.
Huyo sasa
Sasa ndio hiyo hapo.
Iko
Sendo si ndo
Fanya
wapi?
ukamilishe.
mambo, toa kitu.
Tupe basi.
Sasa lakini jamani leo si miaka 5. Sasa jingo za nini?
Ndio ilikuwa inasubiri.
Eh?
Sasa jingo za nini?
Ah, yani sio leo, nakukumbushia, yani ndo nimepata muda wa kukukumbusha.
Oh, na ndo tumekupata.
Na tunakukumbushia hapa hata wadau wakusikie kwamba tunakudai.
Mmenikumbushia uniea bosi asikie au?
Wadau kwamba tunakudai.
Ah, nimeelewa.
Ehe.
Nakumbuka mtu wa kwanza wakati naingia EFM, mtu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi ni Sendo.
Ehe.
Kwa sababu nilipoingia, wengine wote tulikutana hewani.
Ndio. Mm.
Yes.
Ndio.
Au tulikutana boardroom kupeana mikakati, kipindi kitaenda hivi, kitaenda hivi, tutaingiza hiki, tutatoa hiki, tutarekebisha hapa.
Ehe.
Lakini sasa ile kuanza kufanya kazi rasmi nilianza na Bwana Senkondo Rashid.
Naam.
Ndio.
Mashallah.
Yeah, kwa sababu kipindi kilikuwa kinataka kitengenezewe jingo mpya.
Ndio.
Ehe. Kwa huyu bwana tukakaa tukaelekezana, mimi kama Dina nataka hivi hivi hivi, haya tutafute watu, ndo tukaleta mtu za kutosha hapa hadi ndo mwanzo hata wa kuzaliwa Jamvi la Uhondo.
Jamvi lilizaliwa pale.
Ehe. Kwa hiyo sasa kazi yangu ya awali kabisa mimi nimeifanya na Bwana Sendo.
Ndio.
Tulikuwa na mjomba mjombeni, Bwana
Ima Kapanga.
Chogo.
Ima Kapanga, marehemu
Chogo.
Chogo, Mungu amrehemu huko alipo.
Chogo. Hawa ndo timu yangu ya awali kabisa. So always hata nikiwa nao, yani hawa ni familia yangu
Ndio. Kweli.
Kabisa.
katika kazi. Wanajua wenyewe tukiwa tunapindua mwaka, mimi huwa naweka makao yangu studio kwao wiki nzima.
Ndio, ndio.
Na panakuwa pakaliki hapa.
Na kuna wakati wanaweza wakawa unapishana nao, wakati huu unakaa unawasubiri wao umetoka.
Yaani hapa pakaliki.
Hawatoki.
Wanakaza
Kama ni mtoto,
Wananisubiri lakini ila wanapataga tabu.
sana.
kama ni watoto ndo first born wako.
Katika vipindi ambavyo ukisikia vinataka kubadilishwa jingo, utalia ni Uhondo.
Ndio.
Yaani Uhondo bosi anasimama pembeni, anataka jingo ziishe.
Aho. Eh? Toba
Kwa sababu Dina anapenda kitu kizuri na kitu kizuri kinahitaji maandalizi na usimamizi. Kwa hiyo muda mwingi huwa anataka kitu chake kifanyike yeye anavyotaka kiwe.
sana. Kweli.
The first time nakutana na Dina nimejifunza vingi kukutana naye. Kwanza ni mtu ambaye jina unalijua afu mtu hujui. Afu baadaye unakuja kukutana naye, hey, mbona mwenyewe anapenda story? Mimi najua yuko serious kana anatangaza habari. Ah, kumbe anapenda story. Unakutana naye anapiga story, alafu ajali umri wako, ila anachotaka ni heshima.
Naam, naam.
Okay. Sasa Dina niko tofauti kivyake. Yuko tofauti kivyake. Unajua kila mtu huwa ana mambo yake anafanya mazuri na mabaya.
Ndio.
Dina kwenye kazi za jingo huwa namkubali kwa sababu anakaa hata siku mbili atakaa production kwako. Yaani hata siku mbili asubuhi na jioni, kama yuko hata anafanya Kolina au mimi au Nasi, lakini yuko pembeni mpaka kazi iishe.
Na
Ila uzuri mimi siwashindishi njaa, nawaletea hadi chakula, chai, yani tunakaa.
Ah, yeah. Ah, yeah. Of course, na mwisho ameisisitizia.
mbona hiyo ubeiwa hiyo?
Na mwisho
Wasije wakaaga wakasema njaa zinauma. Tukae hapa, chakula hiki hapa tule.
Tufanye kazi. Mhm.
Tuendelee mwana.
Okay. Kwa Dina nikizungumzia miaka 5 ya EFM, kuna challenge nyingi ambazo tumekutana nazo kwa upande wetu wa production, unaona vitu vingi sana, lakini nisema kweli miaka 5 ya EFM mimi nimefanikiwa sana kwa upande wangu. Kampuni imefanikiwa na mimi nimefanikiwa. Kwanza nimepata connection kubwa sana ya kazi zangu ninazofanya.
Ndio.
Nimekutana na watu ambao wanakupa kazi nyingi. Hii ndio nilikuwa namsikia mbali, nimekutana naye, Swebe nimekutana naye.
Naam. Nashukuru.
Na pia EFM kuna miaka 5 nazungumzia kwa wenzangu, pia imetambua vipaji vya watu wengi sana.
Naam. Sana.
Ya, imetambua vipaji vya watu ambao walikuwa mtaani. Swebe tulikuwa tunamsikia kwenye maigizo.
Naam.
Unaona, amechukua watu wanatrainiwa, wanahangaika mpaka Swebe anakuwa amesimama, unaona.
Mashallah, mashallah.
Alafu pili imetambua vipaji vya watu ambavyo Dina alikuwa yuko amefanya kazi muda mrefu, lakini amechukua Dina ukimchanganya na Swebe kuna kitu kitatokea. Kwa ni talent ambayo pia imeheshimika.
Ni safi sana, nzuri.
Na mambo mengi sana EFM tumeyafanya, imefanya katika jamii. Pia ni redio ambayo inatoa sana kwa watu.
Sana.
Ukiangalia asilimia karibia 80 au 90 tuna give out more than tunavyopokea, kwa sababu tunaamini mwananchi ana hali ya chini sana. Pili anahitaji faraja. Unajua Mtanzania saizi anahitaji faraja.
Naam.
Maisha yamekuwa magumu, challenge nyingi, kwa anahitaji kufurahi, anahitaji kuelimishwa, anahitaji kuenjoy. Ndio maana mara nyingi tunapenda ku give out.
Umesema kwamba EFM tunatoa sana kwa wasikilizaji wetu kuliko tunavyopokea. Na waonaga vile mnavyoangaliaga lile kapu la sikukuu.
Kapu la sikukuu lile.
Watu wanaliangaliaga kwa huruma kweli, yani la.
Sana sana.
Yani ile kapu anachukua Mosha Fashion.
Anatoka Darsudi Furniture anakuja hapa, uwezo wa kusema analifikisha na bajaji kule Bunju, aenda kupanda nalo daladala.
Lakini unaposema hakuna.
Alo.
Lakini roho inauma.
Unaliangalia. Roho inauma.
We mate anatutokaga basi tu.
Yaani jinsi gani lilivyonona, yani wewe mwenyewe unalitamania.
Kuna siku mtu alikuwa ananong'ona anasema hivi, hii Shika Ndinga mfano toka ilivyoanza tungekuwa tunapewa zile pikipiki, yani zamu ya huyu, zamu ya huyu, zamu ya huyu kila mwaka. Unafikiri sasa hivi sote tumeshaenea na wote tumeshajiajiri.
Shaisha wote.
Sasa yani mtu anakaa anasikitika sasa, ndo utaratibu, lazima tuwape wao kwa sababu wao ndo wanatuwezesha sisi kuwepo pia.
Tushajiajiri.
Ni utaratibu tu.
Mpaka tunasema na miaka 5 ni msikilizaji ndo katufikisha.
Tano.
Yeah.
Kwa sababu ni sawa sawa na uwe unaongea alafu hakuna anayekufuatilia.
Sana sana, Mungu awajalie. Hapo.
Uwe unaongea hauna wa kukusikiliza.
Ndio unapokamatwa unaenda tiwa kamba afu unapelekwa Mirembe.
Hapo.
Sababu unaonekana huyu vipi zimeruka, medula zimetikisika, mbona anaongea peke yake?
Anapiga kelele.
Kumbe
Tunaongea na watu. Haya, tuko na Senkondo Rashid, ni hebu taja cheo chako vizuri.
imetupa umaarufu.
Ni mkuu wa production.
Mkuu wa production.
Au unapenda kuita mtozi siku hizi. Kiswahili mzuri ni mtozi hapa.
Mtozi. Uzalishaji, majingo jingo haya unavyoyasikia yanavyobadilika badilika vipindi vyote,
Nini maghasia.
Radio.
radio kwa ujumla wake. Halalagi huyu mtoto.
Sana.
Maskini.
Mtoto kijana. Halali huyu kijana.
Ni mtoto.
Anawaza majingo hapa yenyewe na jingo yangu anataka kafanye.
Huyu mzee halali kabisa.
Ni
Kweli.
Halali.
mtoto, ni mtoto.
Unajua mpaka unaanza kuzeeka hivi kidogo. Lala vizuri.
Mtalala.
Lala.
Halali.